Wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nichukue nafasi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Naitwa Mohamed Moyo, ndiyo mkuu wa wilaya ya Iringa, na nimekuja hapa kufuatia sintofahamu ambayo imejitokeza kuanzia leo asubuhi kati ya gari zinazotoka Njombe, Mafinga na maeneo mengine ambayo nje ya mkoa wa Iringa. Lakini nataka nitoe maelezo kwamba serikali imejenga stendi maalum, imetoa fedha nyingi kule Igumbilo, na stendi hii ilikuwa zamani inatumika kwa mabasi yanayopita kutoka mikoani, yanapita hapa inaelekea sehemu nyingine kama Njombe, Songea na maeneo mengine. Lakini tangu kuanzishwa stendi ya Igumbilo, stendi hii ni kwa ajili ya gari ambazo zinakwenda Kilolo tu. Kwa hiyo gari nyingi zinazotoka Mafinga, Mufindi, Njombe, sijui wapi, haziruhusiwi kuingia kwenye stendi hii ya Ipogolo. Kwa maana hiyo, kwa kuwa leo tumeziona gari hapa za Njombe na Mafinga, leo tutaziwachia leo, wamalize leo siku ya leo. Kuanzia kesho hakuna gari inayotoka Mafinga, Mufindi, Njombe inayoruhusiwa kuingia kwenye stendi hii ya Kilolo.
Hiyo mheshimiwa. Hiyo ni nzuri mheshimiwa.
Gari zote zinatoka Mafinga, Mufindi na Njombe zinatakiwa ziende mpaka stendi ya Igumbilo kupakia na kushusha.
Hiyo ni nzuri mheshimiwa.
Kitwiru pale itakuwa tu ni stop bas, mara moja unapakia unaondoka. Hatutaki kuona gari zinasimama hapo hapo mbele nje, sijui zinachukua dakika 10 15. Basi lolote, gari yoyote ambayo itapatikana pale itapigwa faini shilingi 200,000.
Maliza kiongozi, yani hapo.
Kwa hii ndiyo msimamo wa serikali ya wilaya. Utii wa sheria bila shuruti ni muhimu sana sana sana. Leo tutaziwachia, lakini kuanzia kesho OCD simamia maelekezo haya. Nawashukuru sana.